Ni tokeo la pili. Kama itakuwa mazingira hatujui, kama ilikuwa kwa ajili ya kutembea tembea kwa wanawake za wenzake hatujui.
Leo anakuja kuuawa mtu, kama ni mambo ya wanawake kwa sehemu zao hizo, lakini sisababishe mpaka umuue kwa ajili ya mwanamke. Diforce iweze kuja kujaribu kuchapa watu,
Moja ya haki za msingi za binadamu ni haki ya kuishi, na hakuna binadamu awaye yoyote awezayo kiondoa haki hiyo. Lakini pia vitabu vitakatifu vimekataza kuua. Pia sheria za nchi ikiwemo kifungu 196 na kifungu 197 ya kanuni ya adhabu iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019 imetamka wazi kwamba ni kosa la jinai kuua au kuondoa uhai wa mtu mwingine. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Patrick Nyangauya, mwenyekiti wa kijiji cha Kisokwe wilaya Mpwapwa mkoa wa Dodoma, amekutwa amefariki na kusadikiwa kwamba ameuawa na watu wasiofahamika na mwili wake umetupwa kwenye mtaro na kufunikwa na majani. Polisi wilaya ya Mpwapwa imethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema kuwa taarifa kwa kina itatolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Lakini pia baadhi ya mashuhuda waliokuwepo kwenye tukio hilo wamesema kwamba
Naitwa wa polisi Azizi Ali Mshamu, ndio mkuu wa polisi wilaya ya Mpwapwa. Ni kweli tumepokea taarifa ya mauaji ya mwenyekiti wa kitongoji cha Kisokwe, lakini taarifa kamili tunaandaa, hatimaye kamanda wa polisi mkoa atalitolea taarifa.
Asante sana.
Asante sana.
Kwamba mwenyekiti amefariki, ambaye ni kaka yangu mimi mzazi.
Ndio.
Baada ya kwenda pale tukakuta washapakia kwenye jeneza. Kwa hiyo hatujui, kwa daktari wamempima hawajaona sehemu yote kama amepigwa au ana shida yoyote. Kwa hiyo hatujui sababu ni nini, lakini tumemkuta amefukiwa na kwenye mtaro zile alikuwa anachimba anazuia maji, akamfukia na majani, jeraha lolote.
Amefika kwenye nini?
Tukio zito sana. Japo ishatokea hamna namna.
Ndio.
Wananchi wanaumia sana. Hata pale wakati tunaondoka tunamleta mochwari, watu walikuwa wanalia sana, maana ni mtu mwema, hanaga shida, yani ni mtu tu mkarimu, hata ukienda kumuuliza mtu yote.
Ndio.
Kwa hiyo hatujui shida nini.
Sasa.
Hatujapoa kwa kweli.
Ndio.
Hili ni tokeo limekuwa mara ya pili. Tokeo hili limekuwa mara ya pili hapa Kisokwe, sehemu za Bwagala hapa. Kuna mwalimu wetu amekufa kutokana na upelelezi iliyotokea, basi wale waliochukuliwa lakini wamerudi. Hasa hili tena ni tokeo la pili. Kama itakuwa mazingira hatujui, kama ilikuwa kwa ajili ya kutembea tembea kwa wanawake za wenzake hatujui, waliomuua hatujui, waliomuua kwa ajili ya mawazo gani au kwa mazingira gani, huwezi kulijua kwa sababu hatuwaoni watu, serikali inawachukua alafu wanarudi.
Asante. Sawa sawa. Asante.
Linatokea kwa kwamba hawa ndio waliofanya hivi, lakini wanarudi.
Asante.
si kwa kweli inatia machungu, manake matukio haya tayari yameshakuwa yanatokea maeneo hayo hayo mara ya pili. Tulivyo hivi hapa, yani watu tunaweza tukachanganyikiwa kama katika kijiji kizima. Tunachoiomba serikali itume hata jeshi lije lifanye kazi ili tuweze kusaidiwa mauaji ambayo yanajitokeza mara kwa mara pasipo msingi kamili.
Asante.
Sehemu hiyo inayotoa mauaji,
Mwalimu amemuua, mambo mabovu.
Field Force iweze kuja kujaribu kuchapa watu.
Ana Fundi Chuma, ni mtendaji wa kijiji cha Kisokwe.
Naam. Ndio.
Nipigiwa simu asubuhi na mwalimu kwamba kuna maiti imeonekana eneo la shule. Baada ya kufika pale, tukawasiliana na uongozi. Walipofika, baada ya kufungua mwili, tukajua ni kwamba ni mwenyekiti wa kijiji. Kwa kweli nimepokea taarifa kwa masikitiko makubwa sana. Huyu ni kiongozi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, nimefanya naye kazi kwenye miezi miwili tu, maana nimehamia pale mwezi wa 11. Kwa hiyo kweli hili jambo limenisikitisha sana.
Okay.
Kwa masikitiko makubwa sana, maana alikuwa ni mwenyekiti wangu wa kijiji cha Kisokwe. Nimepata taarifa asubuhi kutoka kwenye viongozi wa kijiji, nikaenda pale tukatoa taarifa kwenye ngazi za juu na kituo cha polisi. Walivyokuja, walivyoangalia, tukajua kuwa ni mwenyekiti wetu.
Okay.
Tunasikitika sana.
Na.
Bado wanafanya uchunguzi.
Safi hali?
Peleka ndani moja kwa moja.
Maana mtu anaonekana ameuawa na eneo alilokutwa amefunikwa funikwa na majani, kwa hiyo hatuwezi kusema ugonjwa.
Okay.